Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimuendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunaendelea na risala yetu Sharh Masail al-Jahiliya. Leo tutasoma masala ya 53 52 53 masala 53, al-masalatu thalithatu wal khamsun, tahayyuluhum liibtali shar'i Allah. Tahayyuluhum liibtali shar'i Allah, kufanya kwao hila, kufanya kwao ujanja kwa lengo la kubatilisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu katika jahilia walikuwa wakifanya hila kwa lengo la kutaka kuibatilisha hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imalul hiyal adh-dhahirati wal batina, kufanya hila za wazi na za nje, za ndani. Fi dafi ma jaat bihi rusul, kwa lengo la kuzuia na kuyarejesha nyuma yale ambayo waliokuja nayo mitume. Kakaulihi ta'ala anhum, kama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wao ilivyosema, wamakaru wamakara Allahu, wamakaru, na walifanya vitimbwi, wamakara Allahu, na Allah akawafanyia vitimbwi, kwamba vitimbwi vya Allah subhanahu wa ta'ala vinakuja mukabili wa vitimbwi vya viumbe wake, na Allah subhanahu wa ta'ala hasifiki kwa sifa ya al-makr, bali ni vitimbwi vinavyowajia wale wenye kufanya vitimbwi, vifanyia vitimbwi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi, na maneno ya Allah kwa suratu Al Imran aya ya 72, Allah anasema waqala ta'ifatu min ahli alkitabi, na lilisema kundi katika ahlul kitabi, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar, aminini yale ambayo yaliyoshushwa kwa wale walioamini mwanzoni mwa mchana, wakfuru akhirahu, na mkufuru mwisho wake, na mkufuru mwisho wake. Awal nahar, wajha nahar maana yake ni mwanzo wa mchana, wa akhiru nahar maana yake ni mwisho mchana. Hivi pia ni vitimbwi kwamba anaambia waamini kwa muda fulani, kisha muda fulani wawe ni wenye kufuru yale ambayo walioyaamini. Anasema Sheikh Fauzani Allah muhifadhi katika sharh, min amali ahli jahiliyati min alkitabiyin al-ummiyin, katika matendo ya watu wa jahilia katika ahlul kitabi na ummiyina, watu wasiokuwa na kitabu, katika watu walioshushiwa vitabu na wale ambao hawakushushiwa vitabu. Imaluhumul hiyal, ni kutumia hila, kutumia ujanja, fi taghyiri sharia llahi subhanahu wa ta'ala. Hila hizo wanazitumia katika kubadilisha sheria za Allah mtukufu, litakhallusi minhu, kwa ajili ya kuepukana na hiyo sheria, wa Infadhi kufrihim wa dhalalihim, na kutekeleza ukafiri wao na upotevu wao. Liannahum la yaqdiruna ala almusaraha, kwa sababu hawakuwa wanaweza kuweka wazi kwamba hawaitaki sheria hiyo. Fasaru yaltajiuna ila hiyal khafiyati makira, wakawa wanajikimbiza wakijikinga kwenye kivuli cha hizi hila zilizojificha, tena hila za zenye vitimbi. Wa min dhalik, na katika hila hizo, kauluhu ta'ala anhum, ni yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema kuhusiana na wao, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Na alifanya vitimbi na Allah akawafanyia vitimbi, na Allah ni bora wenye kufanya vitimbi. Wal makruh huwa isalul makruh, na neno makruh maana yake ni kufikisha mambo yasiyofurahisha, mambo yenye kukerahisha, bitariqatin khafiya, kwa njia ya uficho. Tariqatin khafiya, kwa njia ya uficho. Wal yahudu hina aradu qatl al-masih Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, na Mayahudi walipotaka kumuua Isa al-Masih Isa ibn Maryam, sala na salamu ziwe juu yake, lianna adatahum qatl al-anbiya, kwa sababu ada yao na kawaida yao ni kuua mitume. Faaradu an yaqtulu al-Masiha alayhi salatu wassalam, katika ada zao ni kuua mitume, kwa wakataka wamuue Masih Isa alayhi salatu wassalam. Fadhahabu ila malikin kafirin wathaniyin faqalu lahu, tengeneza vitimbi, wakenda kwa mfalme ambaye ni kafiri wathanii, lakini pia ni muabudia masanamu. Faqalu lahu, akasema kumwambia, inna hadha ar-rajul sayughayyiru hukmaka in taraktahu. Hivi ni vitimbwi, isalu makruh bi tariqatin khafia. Wanataka Masihi auawe, lakini hawakutaka kumwambia muue huyo kwa sababu sisi hatumtaki. Hapana, wakaona yule mfalme atakuwa analinda sana utawala wake kubakia kuliko kitu kingine chochote. Kwa mtu yote atakayekuwa anataka kuteteresha utawala wake, basi ni lazima atoe jeshi na kwenda kumdhuru. Taarifa kama hizi hata ukifikisha kwa viongozi wa sasa wanaotawala hizi dola, hawezi wakaziacha na kuzipuuza. Fulani huyu unamuona yupo katika mbinu na mikakati ya kutaka kukuondoa wewe katika kiti, kupindua na kuweka mtu mwingine au akae yeye. Sasa haya yalifanyika kupitia Mayahudi katika lengo la kutaka kumuua Almasihi Isa ibn Maryam, kwamba huyu bwana huyu atabadilisha hukumu yako ukiwa unataka kumuua, ukiwa utamwacha. Wazi? Kwa hiyo hali ikawa hivyo. Hata kipindi cha Musa alayhi salatu wassalam, taarifa ilipomfikia Firaun kwamba atazaliwa mtoto wa kiume ambaye huyo ndiye atakayekuja kuchukua nafasi yako, alianza kuua kila mtoto wa kiume anayezaliwa ili huyo mtoto asipatikanage duniani. Sasa angalia gharama ya kila mtoto, yeye anajua ni mmoja, lakini anaua wote ili katika huyo mmoja hamjui ni yupi, ili asipatikane. Kuonyesha namna gani viongozi katika uongozi wao huwa ukiwapelekea mambo kama haya hawashindi kuyafanyia kazi, lazima wafanyie kazi ili kuepusha hicho ambacho kilichokuwepo kinachotaka kutokea.
Fa arsala hadha almalik jama'atan liqatl almasih. Natija ni huyu mfalme akatuma kikundi kwa ajili ya kwenda kumuua Masih. Wadakhalu alayhi fi makanihi yuriduna qatla, na wakaingia alipo Masih katika sehemu yake wakiwa wanakusudia kumuua. Walakin Allah jalla wa ala makara li nabiyihi, lakini Allah tukufu na aliye juu alifanya vitimbi zidi ya vile vitimbi vyao kwa ajili ya nabii wake. Wazi? Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba wewe ukiwa muda ambapo utakuwa upo kwa ajili ya Allah, sawa, na mambo yako unayafanya kwa ajili ya kutaka kumridhisha Allah, basi usiogope chochote. Tambua ya kwamba vitimbi vyovyote vitakavyotaka kukupata, basi Allah huwa khairul makirin, ni yeye ndiyo mbora wa wafanya vitimbi. Atafanya kinyume cha yale ambayo alikuwa anataka kufanya katika vitimbi na kukuepusha wewe na kile ambacho kilichokuwa kimepangwa na hao watu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewafanyia kinyume chao vitimbi kwa ajili ya mtume wake Isa alayhi salatu wasalam. Fa alqa shibha al-masih ala rajulin min atba'ihi, alqa shibha al-masih, Allah akamuingiza au akaweka mfano wa Masihi ambaye ni Isa, ile sura ile ha, au fa alqa shabahu al-masih au shabaha al-masih, lakini shibha al-masih yakun asah, kama Allah akaweka ile shaba, ule mfano wa Masih ala rajulin, kwa mtu, min atba'ihi, katika ufasi wake, qaddama nafsahu lidhalik, qaddama nafsahu lidhalik, ambaye sasa mimi nitakubali kufanya hivyo. Wazi? Qaddama nafsahu lidhalik yuridu al-ajra min Allah, anataka ujira kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mimi nipeni sura ya Masih, sawa, hayo wanayotaka kuyafanya wanifanyie mimi, hayo hiyo adhabu nataka kumwadhibu waniadhibu mimi, lakini ninachotafuta mimi ni kupata ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kisa cha kuhama kwa Mtume alayhi salatu wassalam, nadhani kisa maarufu, walipokuwa wamemzingira Mtume alayhi salatu wassalam ili kukikucha waingie na wamuue, katla rajulin wahid, sah? Hey, katla rajulin wahid maana mpigo mmoja utakaopigwa na watu wote wanaotoka katika makabila ya Makuraishi katika mji ule wa Maka, ili damu ya Muhammad iweze kuenea katika kila kabila na Banu Hashim washindwe kulipiza kisasi. Mpango uliokaliwa na bunge la makafiri wote na rai iliyopitishwa, rai ya Ibilisi, sawa. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu arda alikubali kubaki kitandani mwa Mtume alayhi salatu wassalam, ili wale ambao waliokuwa wanataka kumuinda Mtume wajue bado Mtume amekuja, bado Mtume yupo amelala. Na hiyo katla rajulin wahid, maana yake hiyo haina kufunuliwa shuka hiyo, si ndivyo? Kama ni pigo la ghafla, yeye anajua kabisa hii katla rajulin wahid yangu, lakini nataka nini? Ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akalala pale takumwokoa Mtume alayhi salatu wasalam. Kadhalika Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu arda, naye pia akajitoa muhanga, akasema nitahama na wewe kabla ya kufa nife mimi kwanza. Msingewezekana Katika msafara ule kwamba Abubakari apone afu mtume awe amekufa. Isingewezekana. Na ndio maana katika vitabu vya tarehe tunaambiwa kwamba Abubakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anakwenda mbele ya mtume alafu anarudi nyuma ya mtume. Kila anapohisi kwamba wanaweza kawa ndio wako nyuma, basi anakaa nyuma ili kama tutatupwa mshale umfikie yeye. Akihisi tu kwamba wanaweza wakawa wako mbele, basi anakwenda mbele ili kama tutatokea shambulio lolote limpate yeye. Hawa ni wale ambao walijitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu kama hawa wametangulia tangu enzi za Al-Masih Isa ibn Maryam, hata sara kaannahu al-Masih. Yule bwana kweli akawa kana kwamba yeye ndiyo Masihi. Faakhadhuhu, walipokuja na lengo lao la kumchukua kwenda kumuua, wakamchukua yule, hawakumchukua nani? Isa ibn Maryam. Akhadhuhu wakataluhu, wakamuua, wasalabuhu, na wakamsulubu ala al-khashaba, juu ya msalaba uliojengwa kwa ubao. Sala salibi, juu ya msalaba uliojengwa kwa ubao. Ule msalaba ulijengwa, ule ubao ulijengwa kwa maumbile ya nini? Ya jumlisha, yaliyokuwa yanaendana sambamba na maumbile ya nani? Ya mwanadamu. Sehemu ya chini kuanzia kifuani ni ndefu, na sehemu ya juu kuanzia mabegani ni fupi kwa kichwani, kisha upana wa takriban mita 1.5. Wazi? Au mita 2. Ambapo huo ndio ukawa mwisho wa yule bwana, sio wa nani? Wa Al-Masih Isa ibn Maryam. Mwisho wa bwana ambapo yadhunnuna annahu al-Masih, wao wanadai kwamba ndiyo Masihi. Warafa Allahu al-Masiha ilaihi, lakini Allah alimuinua Masihi kumleta kwake, min bainihim, akiwa anatoka kati yao, katikati yao, wa hum la yashurun, wao wakiwa hawahisi. Walihadha yakulu jalla wa ala, na kwa sababu hiyo anasema Allah tukufu na aliye juu, wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua na wala hawakumsulubu. Nani huyo? Isa ibn Maryam. Walakin shubbiha lahum, lakini walifananishiwa. Walakin shubbiha lahum, walifananishiwa. Wale wanasema kwamba alifananishiwa na mtu miongoni mwao, la, aliyofananishiwa ni mtu aliyejitoa yeye mwenyewe akasema mimi nipeni hiyo sura nifanyiwe haya ambayo nitakunifanyia, lakini nataraji malipo kutoka kwa Allah kwa ajili ya kumuokoa nani? Kumuokoa nabii wa Allah. Ujumbe huu ambao waliokuja nao uweze kubaki, udhalili waliokusudia kuufanya uwe hautomgusa, uniguse mimi ambaye si chochote si lolote, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunajifunza funzo hapa kwamba kujitoa kwa ajili ya Allah katika baadhi ya maeneo yale ambayo yaliyokuwa sahihi kisheria ni jambo linalotakikana, ni jambo linalotakikana, sio kujitoa katika baadhi ya maeneo yale yasiyokuwa sahihi kisheria kama wanavyofanya watu baadhi kuwahimiza vijana waende wakajiripue, kama tukio lilotokea Uganda juzi na sehemu zinginezo. Kisha baadaye wanajisifu kwamba sisi ni fulani na fulani na fulani kutoka sehemu fulani. Kwa nini wao wasiende wakawa ni mfano kama kweli kufanya hivyo ni sababu ya kuingia peponi? Inaonyesha kwamba ni kitendo kiovu, lakini kitendo kibaya ambacho ndani yake kuna udanganyifu. Sababu kama kweli kuna pepo, kila mtu anapenda hiyo pepo ya mara moja. Kama ukiripuka unaingia peponi utaishi milele. Kwa sababu wao kile wanachokihimiza ni cha uongo na wanaamini kabisa ndani yake hakuna malipo hayo, ndio wao utawakuta wao siku zote wapo na wanafia vifo vya kitandani na vifo vya hospitalini, kama nyumbani kwake amezeeka au kifo cha kawaida tu, si kile kifo ambacho maisha yake mazima amekuwa akitoa mali nyingi kuwapa vijana, akitumia muda wake mwingi wa kuwashawishi vijana ili waweze kuingia katika hilo. Na katika hili pia tunajifunza kwamba watu kuwatetea walimu zao pale anapoona kwamba mwalimu wangu anataka kudhalilishwa, huko mliko huko, lazima mtetee walimu zenu wale ambao wanafundisheni dini.
Kadhalika pia hamwatetei kwa dhati zao, bali mnatetea kwa sababu ya kile ambacho kisema katika haki. Jitahidi ufasaha wako umalize wote. Yule ambaye unayemweza kumvuruga vuruga kimaneno basi mvuruge mpaka akuelewe. Almuradi kwamba isionekane kwamba yeye ndio yupo juu na ile haki uliyokuwa nayo wewe iko chini. Ambao ni ugonjwa baadhi ya watu kwamba anapenda haki lakini hana uwezo wa kuisemea mbele za watu. Hana uwezo wa kuitetea mbele za watu, na haki inadhoofika, inasemwa vibaya, bali inafifizwa baadhi ya watu tena wasiokuwa na elimu ya dini, na inawezekana na uwezo wa kuitetea akashindwa kuitetea. Qala hadha maana qawlihi wa makaru wa makara Allah. Anasema hii sasa ndiyo maana kauli yake Allah, wa makaru wa makara Allah. Sisi tumetoka msikitini tumekuja tumepata msikiti. Waliotutoa walidhani kwamba tutabaki mtaani na shughuli yetu itakuwa imeishia hapo, na kwamba Mwanga imejaa tena, hakuna kiwanja ambacho kipo wazi bali kitaweza tena kusema kwamba hii ni sehemu mpya, tutafuta hata tutajenga jenga miti, tutapata sehemu ya kuabudia. Ikiwemo basi itakuwa ghali, lakini neema za Allah ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wama bikum min ni'matin fa min Allah. Tupata sehemu tunasema yale yale ambayo tulikuwa tukiyasema pale, kwa sababu ni maneno ya Allah na Allah anataka yasemwe, basi kwa njia aina yoyote. Vile vitimbi vilivyofanyika pale vya kutuondoa, Allah akafanya vitimbi vingine. Ndio maana yake makaru wa makara Allah, kafanya vitimbi vingine vya kufanya tupate sehemu karibu na watu wale wale tuliokuwa nao, ndio hawa ambao tunaendelea nao na durusi. Hadha maana qawlihi wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wa hadha min babil muqabala wal mujazah, na hii ni katika mlango wa muqabala wal mujazah. Muqabala kwa maana tendo kwa tendo lingine, sawa, tendo kwa tendo lingine, au tendo kwa tendo ambalo linalo lipa tendo lingine, kwamba ukifa aljazao min jinsi al-amal, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Wazi, wa huwa adlun minhu subhana. Kuja katika aya nyingi sana aya hizo kwamba wanafanya hivi na Allah anafanya hivyo, na hii ni uadilifu kutoka kwake, bikhilafi makri al-makhluqi fa innahu dhulmun. Sawa, tofauti na vitimbi vya viumbe, vitimbi vya kiumbe, fa innahu dhulm, ni vitimbi vitimbwi, sahihi fasaha, vitimbi hila na ujanja. Jazakumullahu khaira. Na vitimbi bikhilafi makri al-makhluq fa innahu dhulm, tofauti na vitimbi vya kiumbe ambavyo vinafanywa na baadhi ya watu, labda mtu anakuuzia simu feki, eti ni vitimbi hivyo. Anakuuzia simu kumbe ni mche wa sabuni, anakuuzia viatu hivi unaviona, akitaka kukupa sio kufanya fanyaje, akuingizia kabechi, ukuta kuna kabechi mfukoni. Vitimbi ambavyo vinafanyika katika kupunguza mizani. Anakupimia, kikupa anakupa mfuko mwingine, akupimia kilo moja, akikupa akupa mfuko wa nusu kilo. Kwa hiyo hivi ni vitimbi ambavyo vitimbi vya mwanadamu ni tofauti na vitimbi vya Allah. Vitimbi vya mwanadamu ni dhulma, li'annahu bighairi haqqin, kwa sababu vitimbi hivyo vinafanya bila ya haki. Waqala ta'ala, akasema Allah tukufu, waqala taifatu min ahli alkitab, na lilisema kundi katika watu wa kitabu, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu, aminini yale ambayo yaliyoshushwa kwa wale walioamini mwanzo wa mchana, Na mkufuru mwisho wake. Asema wa hadha min makri al-yahud aidha, pia hii ni katika vitimbi vya Mayahudi pia. Lamma hajara an-nabii sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, Mtume alipohama kuja Madina kutoka Maka, wa dhahara amrullahi wa dhahara amra Allahi subhanahu wa ta'ala, na jambo la Allah likawa limedhihiri, dini yake. Wantasara ala almushrikina fi ghazwati Badri, na Waislamu wakashinda dhidi ya washirikina kwenye vita vya Badri. Yaum al-Furqan, ile siku ya tafriq baina al-haq wal batil, siku ya Furqan, maana siku ambayo haki na batil vilitofautiana. Walamma ajaza al-yahudu an saddi an-nas inda dini Muhammad, kadhalika pale Mayahudi waliposhindwa kuwazuia watu wasiende kwenye dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laja'u ila hilatin wa makrin, walikimbilia kwenye hila na ujanja na vitimbi. Sawa, sababu ushashindwa. Ukiona mtu anakimbilia kwenye hila na ujanja na vitimbi, asijue tayari usha mshinda. Ndio tunaona mtu anakimbilia polisi, kimbilia mahakamani. Kama neno amesema na salafu na salih rahimahumullah tangu huko nyuma, kama watu wa bid'a wanapokuwa wanashindwa katika hoja, huwa wanakimbilia ila sultan, wanakimbilia kwa kiongozi. Haya mambo kafanyiwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika fitna ya khalqu Quran. Sasa mpaka akaadhibiwa, umizwa, fanyiwa mambo haya. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah barakatala mpaka kafia jela katika kuitetea hii manhaji salafi, katika kutetea aqida ahli sunna wal jamaa. Sababu ilikuwa ni kwamba anakinzana na watu wa bid'a, anakinzana na watu wa bid'a. Sasa watu wa bid'a huwa hawana dini, wao wanataka washinde siku zote. Hata sehemu kama wameshinda wanasema hatutakubali, na sisi tutafuta chokochoko ili tuonekane sisi tutaonekana kama sisi tumeshinda. Basi watahangaika huku na kule, huku na kule, na hakuna sehemu watakapokwenda isipokuwa watakwenda huko kwa viongozi, hata kama watakuwa kutoa rushwa au kadha, si lazima wafanye hivyo. Sasa baada ya kuona Mayahudi, sasa Mayahudi mji wa Madina ulikuwa mji wao asili, Banu Quraidha, Banu Nadhir, Banu Qainuqa, na wote hawa ni nani? Ni makabila na matumbo ya Kiyahudi. Na Mtume alayhi salatu wassalam anakwenda kule, anakuta wao ndio ahlul balad, ndio wenye mji wao. Lakini sasa dini ndio ishashika hatamu, Uislamu tayari umeshakuwa na nguvu. Wale watu ambao waliomkimbiza Mtume alayhi salatu wassalam, Quraysh, ambao Mayahudi wenyewe walikuwa kipindi hicho wanasema alhamdulillah, hawa watu wana nguvu, tayari washapigwa. Sio maana ikaitwa yaumul furqan, tayari shaonekana haki na batili ni ipi, na watu wanazidi kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala makundi kwa makundi. Tunafanyaje? Tunaelewana hapo? Wakaona hakuna jinsi, laja'u ila hilatin wa makrin, lazima watafute njia, wakakimbilia kwenye hila na vitimbi. Faqala jama'atu minhum, baadhi yao wakasema, aslimu fi awwali nahari, hawa tumsiwakatae, hemu ingieni kwenye hiyo dini yao asubuhi. Wa idha sara akhiru nahar irtaddu anil islam, lakini usiku kiingia tokeni kwenye Uislamu. Waqulu, kisha mseme, ma wajadna fi dini Muhammadin salahia, hatukuona wala hatukupata kwenye hii dini ya Muhammadi uzuri wa aina yeyote. Salahia ni ile hali ya kitu kuwa kinafaa kutumika. Sawa eh? Salahia sawa ni ile hali ya kitu kuwa kinafaa kutumika.
Tunapokuwa tunanunua labda mafuta au sabuni au chakula au kadha, na hivi ni kutengenezwa kwa viwanda, huwa tunaangalia nandhuru ila salahiyatahu, tunaangalia nini? Ile salahia yake, ule muda wa maisha ya kile kitu, kwamba kitu hichi kimebakiza muda gani, muda wa kutumika kile kitu kimekwisha, tunasema salahia yake imekwisha. Kwa walikuwa wanawaambia watu waingie kwenye Uislamu halafu watoke, waingie asubuhi jioni watoke, sema Uislamu wenyewe ni dini basi eh? Hakuna kitu ndani ya Uislamu. Sisi tulifikiri ni dini nzuri. Hivi ni vitimbi, na hili linafanyika kwa baadhi ya watu. Kwa baadhi ya watu katika kutaka kuchafua watu wengine. Kama anakuja anaungana na nyinyi, mnakaa naye, anachukua zile siri zenu na kadha na kadha, kisha muda wa siku anafanyaje? Anaondoka. Anakwenda kwa wenzake, anawaambia kwamba kule hamna kitu, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Na tabia ya nifaq Allah amewataja hawa katika sura al-Baqara. Idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim. Ile ile min babi ايش المقابلة wal mujazah. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim yamahun. Allah hawachi watu wake, ni mradi tuwe tumemwamini tu kwa ukweli kabisa, na tuwe na ikhlasi, na tuone kwamba hichi tunachokifanya ndicho ambacho Allah anakitaka na Allah atatulipa, basi hawezi kutuacha hata siku moja. Hawezi kutuacha. Na hata dunia pia ukifanyiwa vitimbi kama hivyo, kuna watu ni wa dunia, wao hawanaga vitimbi na watu ni wako dunia yao. Pia wakisikia na wakiona sema bwana wale wana matatizo. Mtu fulani anafanya kadha wa kadha, anafanya ubaya. Na akiweza kuwapata anaweza kuwaambia bwana hichi mnachofanya si sawa katika dini na wala si sawa katika jamii. Sasa kwa nini mnafanya moja, kwa nini mnafanya mbili? Kwa mtu ana tahayari. Lakini wale ni askari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukamilisha vile vitimbi vya Allah na kumfanya huyu mtu arejee nyuma katika lile ambalo kwa alitaka, ili dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kuendelea kuwa na nguvu. Sasa wakishaingia jioni, wakitoka wasema wajanna fi dini Muhammad salahi fa inna an-nasa sayattabi'unakum, watu watakufuateni. Shatoka kwenye Uislamu anasema kwamba haufai, watu watakufuateni, liannakum ahlu kitabin, kwa sababu nyinyi ni watu wa kitabu. Wayaqulun, na wanasema laula annahum ma wajadu salahia fi dini Muhammadin lama kharaju minhu. Yani hoja ya watu baada hii kutoka, watakufuateni kwa sababu wanasema lau kama nyinyi mngepata kwenye dini ya Uislamu mambo mazuri, dini ya Muhammad mambo mazuri, msingeweza kutoka kwenye hiyo dini. Fayuqallidunakum, kisha watakuigeni, kisha watakuigeni. Fa kashafa Allahu khuttatahum biqawli, Allah akawa ameifunua ile mipango yao mibaya, kaifunua ile mipango yao mibaya ya dhidi ya Uislamu na dhidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kaifunua. Alifunua kwa kusema waqala taifatu min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar. Na maneno yakishakuja kwenye Qur'ani yanasoma dunia nzima. Ndio maana tangu miaka hiyo mpaka leo sisi tunaisoma hii siri iliyofichuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni siri ambayo ilikuwa ni ya Mayahudi. Siri ya Mayahudi dhidi ya Uislamu na dhidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa tutahadhari jamani katika haya ambayo tunayafanya dhidi ya haki. Ikiwa tunapambana, tukumbuke kwamba hatupambani na watu binafsi, tunapambana nini? Na haki. Ukipambana na haki, maana unatangaza baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala vita. Hakuna Qur'ani itashuka eti kwa ajili yako sasa hivi, sababu hakuna mtume tena ambaye atatusomea hiyo Qur'ani, sawa? Lakini adhabu ya Allah dhidi yako itashuka, kwa sababu adhabu haisubiri mtume ndio ishuke. Ama Qur'ani aya inasubiri mtume ndio ashushiwe. Ama adhabu na majibu ya Allah utayapata bado hapa hapa duniani, na kesho akhera utakutana nayo, kwa sababu wewe umetaka kupambana na nini? Na haki. Na haki sio kitu ambacho kinaonekana hivi. Haki utapambana nayo pale utakapambana na wale ni kuisema.
Kwa tujitahadharini kupambana na haki, kwa sababu ni sababu miongoni mwa sababu kuu za kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haki huwa haififii. Ya Mtume alayhi salatu wasalam haikufifia mpaka kesho kutwa, haitofifia baki hapo. Kadhalika ndio ile ile ambayo sisi tumeibeba, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuthibitishe nayo na atufishe katika njia hiyo hiyo, na tunaamini haififii, na sisi tutakufa, atakuja wengine, haki hii wataibeba, haitofifia wala haiwezi kubomolewa wala haipigwi rungu wala haichomwi mkuki. Allahu musta'an. Yani awwalun nahar, wajha an-nahar, yani awwal an-nahar, yani mwanzo wa mchana. Fawajhu shay awwaluhu, wajhu shay awwaluhu au awwalahu wa muqaddamahu. Uso wa kitu ni mwanzo wake na ule utangulizi wake, maana uso unakuwa mbele. Wa kullu man laja ila al-hiyal litaghyiri shar'i Allah, kila yule ambaye anayekimbilia kwenye hila ili abadilishe sheria za Allah, walidrar bi awliyaihi, anakimbilia kwenye hila ili awadhuru wale vipenzi wa Allah, wale ambao wanaofuata maneno ya Allah na kuacha makatazo yake, hawa wanaitwa ni vipenzi wa Allah. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur alladhina kafaru awliyahum at-taghut yukhrijunahum minan nur ila dhulumati. Kwa hiyo hawa wenye kufanya matendo ya kheri ni vipenzi wa Allah. Kwa mtu anataka kuwadhuru vipenzi wa Allah, basi huyo afahamu ya kwamba fa inna ala tariqati ahli al-jahiliya, fa innahu ala tariqati ahli al-jahiliya. Angalia katika nusa, fa innahu fa inna fa innahu, naam, lakini fa innahu ala tariqati ahli al-jahiliya, hakika huyo yupo kwenye njia za watu wa jahiliya kabla ya Uislamu. Wa kullu man sana ahla sunnati wa ahla tauhid liwusul ila gharadi min aghradihi ad-dani'a fa huwa ala tariqati ahli al-jahiliya. Na kila yule ambaye atakayewafanyia watu wa sunna na watu wa tauhidi, sawa, vitendo ili aweze kufika kwenye lengo miongoni mwa malengo yake mabaya, malengo ya chini, dhaifu, dhalili, kama vile kukimbilia polisi, kufanyaje mahakamani, kutengeneza kesi na kaza ili kutaka kuwafunga au kuwanyamazisha. Hawezi kunyamaza. Hata kinyamaza yeye atasema mwingine. Sawa. Akinyamaza huyo atafanyaje? Atasema mwingine. Isiposikika kuliani kwako utasikia kushotoni kwako. Kama sio mbele basi nyuma. Hii ni haki. Kuhangaika kwenda kule kwenda huko. Mabaki. Wanasema fa huwa ala tariqati ahli jahiliya, huyo atakuwa katika njia za watu wa jahiliya. Na hii masala ni masala ya ngapi? Masala ya 53. Masala ya 54, masatu rabi'atu wa al-khamsun, al-iqraru bil haqqi litawassul ila daf'ihi. Watu jahilia wana mambo, walikuwa wanakubali haki ili kukubali kwao haki iwe ni njia ya kuizuia ile haki. Al-iqraru bil haqqi liyatawassalu bihi ila daf'ihi kama qala fil aya. Sawa? Wanakubali haki ili iwe ni njia yao itakayowafikisha katika malengo yao ya kuipinga na kuizuia hiyo haki, kama alivyosema Allah katika aya ile ile aya iliyotangulia, aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wazi? Mima alayhi ahlul jahiliya, katika sharh Sheikh Fawzan anasema Allah muhifadhi, al-iqrar bil haqq, kukubali haki, kuikiri haki, la iktina'an bihi, si kwa kukinaika na hiyo haki, wa innama liyatawassalu ila daf'ihi, Lakini wanakubali na kukiri hiyo haki ili wafikie lile lengo lao la kuikataa na kuizuia. Mithlu ma hasala min alyahud fi qawlihim, kama ilivyotokea kwa Mayahudi katika maneno yao, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wa sabaqa bayan dhalik, na ubainifu wake umetangulia katika masala ya 53. Wa hadhihi makidatun, Sheikh Fawzan anasema haya ni makida, haya ni makida, kwamba ni hila. La tazalu tuhaku lilmuslimin mimman yandasuna fi sufufihim min adaihim, hazijaacha kuwapata Waislamu kutoka kwa wale ambao yandasuna fi sufufihim min adaihim, ambao wananing'inia kutoka kwenye nafsi, kwenye safu zao katika maadui zao. Na watu ambao wapo katika safu zetu, katika maadui zetu, ni Waislamu wenzetu, lakini unakuta wanafanya moja katika mambo ya uadui. Wayatadhaharuna biqabuli alhaq, wajidhihirisha kwamba wamekubali haki, wazi, lakini yuriduna qalba alislam wa ifsad alislam, lakini wanakusudia kugeuza Uislamu na kuharibu Uislamu. Wa hadha waqa fi asri an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na jambo hili limepatikana katika zama za Mtume alayhi salam. Wa huwa mustamirun ila waqtina hadha, Sheikh anathibitisha kwamba linaendelea mpaka wakati wetu huu. Wa ila an yasha Allahu jalla wa ala, na mpaka atakapotaka Allah. Yandasu nasu min adai alislam wa tadhaharuna bilislam min ajli ifsadi alislam, wanapatikana watu katika maadui wa Uislamu wanajidhihirisha kwamba ni Waislamu, lakini min ajli ifsadi alislam, kwa ajili ya kuharibu Uislamu. Wa min ajli basi ashubahi baina almuslimin, kwa ajili ya kueneza shubha mbalimbali zinazoharibu uelewa wa watu baina ya Waislamu. Wa tafriqi alkalima, na kuligawa neno ile la Uislamu, kuligawa lile neno linalofanya Waislamu wote wawe kitu kimoja. Wa ilqa al-adawa baina almuslimin, na kueneza uadui kati ya Waislamu. Wa taqti'uhum ila ahzabin wa ila jamaat, na kuwakatakata vipande kwenda kwenye makundi makundi na mahizbi mahizbi mbalimbali. Fa hadha min kaidi al-a'dai wa makrihim, na hii ni katika vitimbi vya maadui. Sawa, fajibu ala almuslimina an yatanabbahu lihadha almakri alkhabith, kwa ni wajibu kwa Waislamu wazindukane na vitimbi hivi viovu vichafu. Wa alla yamnahu thiqata likulli man habba wa dabba, na wasimpe ile hali ya uaminifu kila ambaye atakayetoka huku au kule, watu ambao hawatambuliki walikotoka. Bal alaihim an yujaribu an-nasa tajribatan sadiqa, bali wanatakiwa kabla ya kukubali mambo kutoka kwa watu wawajaribu jaribio la kweli. Wakhtabiruhum ikhtibara daqiqa, pia wawape mtihani, tena ule mtihani wa ndani. Fa idha sabata sidquhum manahuhum thiqa, ikiwa ukweli wao utathibiti basi watawapa, watathibitisha kile ambacho wanakisema kwamba hawa watu ni wa kweli. Sawa, eh? Watasema kwamba hawa watu ni wa kweli. Hiyo ni masala ya Masala ya 54. Masala ya 55, almasalatu alkhamisatu wal khamsun. Masala ya 55, taassubuhum lima hum alayhi min albatil. Taassubuhum lima hum alayhi min albatil, taassubi yao kwa yale ambayo waliokuwa nayo katika batil, kwamba wanayashika waliokuwa nayo katika batil, sawa, bila kukubali mengine yoyote katika mambo ya haki. Wanafanya taasub kwa yale ambayo walikuwa nayo. At-taasub lilmadhhab. Sheikh anasema kwamba masala ya 55 ni taasub ya madhhab. Kwa mtu akiwa katika madhhab fulani, basi anafanya taasub hata kama ile madhhab itakuwa kauli hiyo ni kauli ya makosa. Ka kaulihi fiha, kama Allah alivyosema, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, na msiamini isipokuwa yule ambaye aliyefuata dini yenu. Simwamini yule ambaye isipokuwa yule ambaye yeye amesemwa na Mayahudi, kuambia Mayahudi wenzao kwamba msimwamini mtu yoyote isipokuwa yule ambaye atakayekubali dini yenu. Unaelewana eh? Katika sharh anasema Sheikh Fauzani, at-ta'assub al-mamqutu lish-shay'i wa huwa at-tamassuk bihi ma'a al-ilmi bi butlani. Taassubi mbaya ya kitu ni kushikamana na kitu hicho pamoja na kutambua ubatili wa hicho kitu. Wa masail ahli al-jahiliya, katika masala ya watu wa jahiliya, at-ta'assubu lilmadhhab al-batil. Taassubu lilmadhhab al-batil ni kufanya taasub kwa kushikamana na kitu, kushikamana na madhehebu iliyo batil pamoja na kujua ubatili wake. Walihadha qalat alyahud la wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Wa fil ayati al-ukhra nu'minu bima unzila alaina. Katika aya nyingine Allah anaelezea kwamba Mayahudi walisema sisi tunaamini yale ambayo tulioteremshiwa sisi, yale yaliyoteremshwa kwetu, hayo ndiyo ambayo tutakayoyaamini, ambayo ni Bakara aya ya 91. Aya ya mwanzo ilikuwa ni Ali Imran ya 73. Aya ala anbiyaina faqat, tutaamini yale ambayo yaliyoshushwa kwa mitume wetu peke yake. Walwajibu an yu'minu bima anzala Allahu min anbiyaihim wa ala ghairihim ala al-anbiya, na wajibu ni wao waamini, tunakosa wa ala ghairihim min al-anbiya. Hadha huwa sahih.
Yu'minu bima anzala Allah ala anbiyaihi wa ala ghairihi min.
Aywa, min al-anbiya sah. Kwa wana wajibu waamini yale ambayo yaliyoteremsha Allah ala anbiyaihim. Hapa hii mini ya mwanzo ndio inatakiwa ije huku kwa ibara hii, hai ala ije huku. Kwa bima anzala Allahu ala anbiyaihim, sawa, yamini ifute, wa ala ghairihim min al-anbiya. Wajibu ni wao waamini yale yaliyoteremsha Allah juu ya mitume, kwa mitume wao na yale aliyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mitume wasiokuwa wao katika mitume ambao aliwatuma Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wayaamini yaliyoteremshwa kwa mitume wao, maana mitume wa Kiyahudi, mitume waliotumwa kwa Mayahudi, na wale na yale yaliyoteremshwa kwa mitume wa ambao hawakutumwa kwa Mayahudi. Ma annahum la yu'minuna bima unzila ala anbiyaihim, pamoja na kwamba uhalisia ni kwamba wala hata hawaamini haya yaliyoteremshwa kwa mitume wao. Sababu lao kama wangekuwa wanaamini haya yaliyoteremshwa kwa mitume wao, ndani ya yale maneno yaliyofundishwa mitume wao ni kuwalazimisha waamini mitume wengine. Kwa walipokuwa wamewakataa mitume wengine, maana yake ni kwamba si wa kweli katika hayo madai yao kwamba wanaamini yale yaliyotumwa kwa mitume yao peke yao. Kalamu wazi. Walihadha qala Allah Ta'ala falima taktuluna anbiya Allah, Aya hii mbele. Kwa nini sasa ikiwa nyinyi mnaamini yale yaliyoshushwa kwa mitume wenu, vipi mnawaua mitume wa Allah? Hey, hal fima anzala Allahu alaykum qatlul anbiya alladhi tafalunahu, hivi katika yale Allah ameyateremsha juu yenu kuna maandishi yamewaruhusu nyinyi muwaue mitume, kitendo ambacho nyinyi huwa mnakifanya? Yapo maandishi hayo? Lakini hakuna. Sasa vipi mfanye matendo hayo? Kwa maana yake ni kwamba hii ni radi juu yao. Wanasema wanaamini yale yaliyoteremshwa kwa mitume wao, hali ya kuwa hata hayo pia hawayaamini, isipokuwa kilichowafanya wasema maneno hayo ni ile taasub, taassubuhum lima hum alayhi min al-batil. Wa min dhalika ta'assub atba'i al-madhahib limadhahibihim min ghairi dalili. Katika hayo ni ile taasub ya wafuasi wa madhehebu kwa madhehebu yao bila nini? Bila ya dalili. Mustamil al-adhan. Hivi nani yuko wapi? Haruna yupo. Wa min dhalika ta'assubu atba'i al-madhahibi limadhahibihi min ghairi dalili. Katika hayo mambo ya taasub, kiacha mambo ya kiakida, basi ni ile taasub ya wafuasi wa madhehebu kwa kwenye madhehebu yao bila dalili. Walwajibu ala almuslimina umuman, wajibu kwa Waislamu wote, wala talabati ilm, na wajibu kwa wanafunzi wenye kutafuta ilmu, ayattabi'u alhaqa, wafuate haki, sawa kana fi madhhabihim, sawa hiyo haki itakuwa kwenye madhehebu yao, wa fi madhhabi ghairihim, na kwenye madhehebu ya wengine. Fanahnu la na'khudhu almadhhaba likulli ma fihi min isabatin wa khata'in, sisi hatuchukui madhehebu ndani yake kukiwa na kila kitu katika makosa au kupatia. Yaani ukikosea sawa tu, kupatia sawa. Usema madhehebu yangu ni Shafi, basi Shafi. Kama kakosea, hatufanyi hivyo. Bal nakhudhu thawaba wa natruku al-khata'a, bali tunachukua mambo yaliyokuwa ya sawasawa na tunaacha yale makosa. Fa idha kunta hanbaliyan wa ra'aita as-sawaba fi mas'alati min al-masail ma'a al-maliki. Fa idha kunta hanbaliyan, ukiwa wewe ni unayefuata madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal, sawa, wa ra'aita as-sawaba, na ukaiona haki kwamba sawabu fi mas'alati min al-masail ma'a al-malikiyya, ipo katika masala miongoni mwa masuala yaliyofuatwa na madhehebu ya Maliki, yani madhehebu ya al-Imam Malik ibn Anas al-Asbahi, Imam Darul Hijra, au ma'al Hanafi, au ipo pamoja na mtu ambaye alifuata madhehebu ya Hanafi, sawa, au ma'a Shafi'i, au ipo pamoja, haki ipo pamoja na yule aliyefuata madhehebu ya al-Imam Ash-Shafi'i. Khudh bi qawli al-Maliki au al-Shafi'i au al-Hanafi, shua kauli ya huyo anafuata madhehebu ya Maliki au Shafi'i au Hanafi. Wa in kana khilafu madhhabik, hata kama itakuwa ni tofauti na madhehebu yako wewe ya Kihanabila, madhehebu ya Ahmad bin Hanbal, lianna hadafaka alhaq, kwa sababu lengo lako wewe ni kuipata haki. Walibratu bima qama alayhi dalil, na mazingatio ni kwa yale ambayo dalili imesimama juu yake. Hadha huwa alwajib, huo ndio wajibu.
Hadha in kunta min ahli alilmi, hii ikiwa wewe upo katika wanawachuoni. Ama idha kunta lasta min ahli alilm, ukiwa wewe si katika wasomi, fa alayka an tasala ahla alilmi almawthuqina, ni juu yako kuwauliza na kutaka ufafanuzi kwa wanawachuoni wale ambao wanaaminika. Wanawachuoni ni kuaminika. Fama aftauka bihi akhasta bihi, fatwa watakayokufutu watakayokupa ndiyo ambayo utakayoichukua, ndiyo ambayo utakayoichukua. Hadha huwa tariqu sawab, hii ndiyo njia ya sawa sawa. Ama taassubu lilmadhhabi, ama kushikamana na madhehebu, hata kama madhehebu ile itakuwa ni batil, sawa kana haqqan au batila, sawa itakuwa haki au batil, fahadha min umuri aljahiliya, haya ni katika mambo ya kijahilia, kama dhakara Allahu anil yahud, kama jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasema Mayahudi, kama jinsi ambavyo Allah alivyowasema Mayahudi. Naktafi bihadha. Tusoma leo masala mbili, masala ya 54 min al-iqrar bil haqqi litawassul ila daf'i, masala 55 na taassubuhum lima hum alayhi min al-batil. Naktafi bihadha al-qadr. Wallahu a'lam, sallallahu sallam baraka ala Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillah.